Jioni ya leo mtazamaji, tunafungua jamvi la Dira na taarifa ya tanzia. Mi nikiwa wako Dickens Luvanda. Taifa limempoteza rais wa tatu, rais wa kwanza kabisa wa upinzani humu nchini, Emilio Stanley Mwai Kibaki. Kifo, Rais Uhuru Kenyatta alipasua mbarika ya kifo chake Kibaki kwenye hotuba kwa taifa kupitia vyombo vya habari kutoka Ikulu ya Nairobi Ijumaa saa 6 adhuhuri. Kibaki ameaga akiwa na umri wa miaka 90 baada ya kuhudumu kati ya mwaka wa 2002 na 2013.
Rais mstaafu Mwai Kibaki aliyehudumu kama rais wa tatu tangu Kenya inyakue uhuru mwaka wa 1963 amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 90 baada ya kuhudumu kati ya mwaka 2002 na 2013. Kwenye taarifa yake kutoka Ikulu ya Nairobi, Rais Uhuru Kenyatta amemtaja mwenda zake kama kiongozi aliyekuwa katika mstari wa mbele ili kuimarisha uchumi wa Kenya.
It is my sorrowful duty to announce to the nation the passing on of His Excellency Emilio Mwai Kibaki, the third president. His Excellency Mwai Kibaki lived a dedicated life of service, and we salute a notable father figure in the chronicles of our nation, a leader who strove so hard and accomplished so much for this country.
Kwenye chumba cha kuhifadhia maiti cha Lee jijini Nairobi, viongozi kadha wa kadha waliendelea kumiminika ili kuupa mwili wa mwenda zake buriani, kwani safari yake hapa duniani imetamatika. Kufuatia kifo hicho, bendera ya Kenya itapeperushwa nusu mlingoti nchini na katika balozi zote za Kenya katika mataifa ya kigeni kuanzia Ijumaa hadi pale ambapo mwili wa rais mwenda zake utakapozikwa, hii ikiwa heshima ya mwisho ya mwenda zake.
President Mwai Kibaki shall be accorded a state funeral with full military honors and protocols being rendered and observed. 3, that the flag of the Republic of Kenya shall be flown at half-mast at State House and all Kenyan diplomatic missions, public buildings, public grounds, all military bases, posts and stations, on all naval vessels of the Republic of Kenya and elsewhere throughout the entire territory of the Republic of Kenya from today until sunset on the day of his internment.
Kibaki aliingia Ikulu kupitia kwa tiketi ya National Rainbow Coalition NARC na akaapishwa Desemba 30 mwaka 2002 kufuatia kustaafu kwa Daniel Arap Moi na kisha kuhudumu kama kiongozi wa taifa na serikali hadi Aprili 9 mwaka 2013 alipokabidhi mamlaka kwa Rais Uhuru Kenyatta.
The late President Kibaki championed the realization and objectives of the East African Community Common Market, of trade liberalization for the citizens of partner states of the East African Community. His inclusive spirit and conviction for economic empowerment transcended the territory of Kenya towards cross-border economic stability.
Amekuwa rais wa zamani wa pekee ambaye amekuwa hai humu nchini na amewaacha watoto wanne wanaojumuisha Judy Wanjiku, Jimmy Kibaki, David Kagi na Tony Githinji. Mkewe mwenda zake Mama Lucy Kibaki alitangulia mbele za haki mnamo Aprili 26 mwaka 2016 kule London, Uingereza.
May President Kibaki's family be comforted, may his memory be honored, and may his example be emulated.
Dickens Luvanda, DiraYaHopeTV.